Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Baada ya rais mpya katika taifa lile la Marekani, Donald Trump, kuingia afisini, uongozi wake umeweza kutuma habari mbaya kuelekea taifa letu la Kenya, habari ambayo sio nzuri. Kunguruma kwa uongozi wa Trump kunaenda kuathiri shughuli nyingi humu nchini, lakini katika kanda hii nitakuwa na kufahamisha yote, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. La kwanza, naomba utuambie unatazama hii kanda ukiwa wapi, na kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like. Please naomba tu tupee a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Nashukuru sana. Karibu nikufahamishe zaidi. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuingia afisini kama rais mpya, ameweza kutuma habari mbaya kuelekea taifa letu la Kenya na Afrika mzima, lakini sasa tutazungumzia kwa undani taifa letu la Kenya. Sasa ufadhili ambao tulikuwa tunapokea kutoka taifa lile la Marekani umesitishwa rasmi. Kulingana na ripoti ambayo tunayo sasa hivi, matibabu ya HIV yanaenda kusitishwa, maana tulikuwa tunapokezwa ufadhili kutoka taifa lile la Marekani, dawa za kifua kikuu, malaria, na wale ambao wamekuwa wakifanya kazi katika ofisi hizi, kazi zao huenda zizionekane tena, kwa sababu Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakipokezwa mabilioni ya pesa ili kusimamia hizi shughuli zote. Baada ya Marekani kujiondoa kwa shirika la afya duniani, sasa itabidi Afrika ikiwemo Kenya ione njia ya kujipanga mapema. Na hii habari ni mbaya kwa sababu watu wamekuwa wakisaidika katika sekta ya afya. Nimeona wengi wakilalamika sana wakisema hata kama tunalipia maybe bima mpya ya afya, SHIF hawasaidiki. Sasa itakuwa kivipi ikiwa ufadhili huu utasitishwa kutoka taifa lile la Marekani? Now, I want to put this into perspective. Ni kipi ambacho kinastahili kufanywa? Point number 1. Kama taifa letu la Kenya tumefika mahali tunastahili kujitegemea sisi wenyewe pasipokuwa na ufadhili, haswa katika masuala ya afya nchini. Kivipi sasa? Serikali ya Kenya sasa inastahili kuhakikisha kwamba imetenga bajeti ambayo itashughulika na kufadhili mambo ya dawa haswa katika Wizara ya Afya kama njia moja ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wameshughulikiwa vilivyo. Najua sasa wakati tumekuwa tukitegemea mataifa mengine, inafika mahali tunakwama. Na Waswahili walisema ya kwamba palipo na mwanzo hapakosi kuwa na mwisho wake.
Yaani kila kitu kiko na mwisho wake. Sasa tumefika wakati tunastahili kuanza kuweka pesa mahali fulani za kusaidia ufadhili wa aina hii, kwa sababu mambo ya TB, kifua kikuu, malaria na matibabu ya HIV, ARVs tumekuwa tukishughulikiwa kutoka taifa lile la Marekani. Nilimwona aliyekuwa rais wa nne katika Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta, naye ameweza kuzungumza akiwa katika kaunti ile ya Mombasa, akasema ya kwamba Wakenya na viongozi waache kulia kuhusiana na kusitishwa kwa ufadhili kutoka taifa lile la Marekani kuelekea taifa letu la Kenya, kwa sababu Wakenya hawalipi ushuru katika taifa lile la Marekani, kumaanisha hakuna haja ya akulia kila wakati na kusema sasa tutakuwa kivipi, na penye tumefika tunastahili kuhakikisha ya kwamba sisi tumeanza kujishughulikia sisi wenyewe. Tumsikize vile alikuwa anasema akiwa katika taifa lile ama katika kaunti ile ya Mombasa hii leo.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. Yeah? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa tu. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah? Let us work together to bring an end to all of that and to focus ourselves on those issues that really matter for our people.
Sauti hiyo ni ya aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama, naomba tu kwenye kivu na heshima kubwa utupe a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa sana, tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.